Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ametujalia. Tunashukuru Mungu kwamba anaendelea kutuongoza na kutulinda katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, hutuongoza, hututetea na maisha yetu inakuwa tu vizuri. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ni ya 18, tutasoma mstari wa 6 hadi 16. Askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Wanawake nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha wakipiga matari na vinubi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Shauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu alimvamia Shauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka kama mwenda wazimu nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Shauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri nitambana Daudi ukutani. Lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Shauli alikuwa anamwogopa Daudi kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha Shauli. Hivyo Shauli akamwondoa na kumfanya kiongozi wa majeshi 1000. Naye Daudi akawaongoza vyema vitani. Daudi alifanikiwa katika kila kitu alichofanya, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye. Shauli alipoona kufanikiwa kwa Daudi, akawa anamuogopa. Lakini watu wote wa Israeli na Yuda walimpenda Daudi, kwani aliwaongoza vizuri vitani na kuwarudisha na mafanikio. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Wakati watu wanaongea vizuri kukuhusu, Wakati unafanya mema, wakati unatenda mema, na unafanya vizuri kuliko watu wengine, uzuri wako unajulikana, uzuri wako unaonekana. Kuna watu ambao hawafurahii. Kuna watu ambao hawafurahii kwamba unaendelea, hawafurahii kwamba maisha yake iko vizuri. Tena hawafurahii kwamba watu wanaongea vizuri kuhusu mafanikio yako. Wanaposikia watu wakiongea vizuri kuhusu wewe, inawauma na inawasumbua, wanakasirika. Kwa hivyo kuna watu wengi wametukasirikia huku nje. Kuna watu wengi wametukasirikia huku nje kwa sababu tunaendelea vizuri, kwa sababu tunafanya vizuri. Wangetupenda, wangetufurahia kama hatuendelei, kama tumepotelea kwa vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Enda kwenye kijiji, utasikia mtu akisema fulani ni mtu mzuri. Ukimuuliza kwa nini, yuko tu, hana maneno, anakunywa pombe yake, anapoa. Sasa hiyo ndio unasema huyu mtu ni mzuri ama ako na shida? Lakini ukiwa na maendeleo, ukiwa maisha yako imepiga hatua, utasikia vile wataongea, hawatafurahia. Hawatafurahia kwa maana hawataki kuona ukiendelea, hawataki kuona ukipiga hatua katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki kuona ukiendelea au ukipiga hatua katika maisha yako. Wanataka wafurahie kukuona uko chini. Wanaposikia uko down, uko chini, hiyo ndio furaha yao. Na nataka niwahakikishie kwamba mutakasirika mpaka mwisho, kwa sababu Mungu anaenda kututumia, Mungu anaenda kutuinua, Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yetu, na hamutaweza kubadilisha, na itakuwa tu hivyo. Tutasonga mbele, tutafanya kazi ya Mungu na maisha yetu itakuwa na utofauti. Walitarajia tuwe chini, lakini hatutakuwa chini. Kuna watu wengi wanatuombea tusiendelee. Hata sio kuomba, wanatutakia tusiendelee.
Wanataka wasikie we have failed. Lakini mimi nawahakikishieni kwamba hatutafeili. Mungu ambaye tunamtumainia tutasonga mbele. Mungu ambaye tunamtumainia atatuongoza, atafungua njia zetu na tutakutana na baraka nyingi kutoka kwake. Tutakutana na mema mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tutakutana na baraka nyingi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambia kwamba askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Ujue Daudi alimsaidia Shauli kumuua Goliathi. Goliathi alikuwa amekuwa ni tishio kwa nani? Kwa Shauli na Waisraeli. Lakini Daudi alimmaliza. Alimsaidia. Badala ya kushukuru Mungu na kufurahia, wakati sasa wanawake wanaenda kuwalaki, wanapoimba na kuongea jinsi Daudi ameua makumi elfu yake na Shauli maelfu yake, inamuumiza. Unajua watu wanapoongea mazuri ambayo tumefanya, kuna watu wengine inawauma. Unasikia hapana, hata sisi tuko tuna mtu wetu. Unaposikia hata sisi tuko na wetu, hata sisi sijui nini, jua wivu imeanza kuwasumbua. Hawana cha kufanya, wivu imeanza kuwasumbua. Wivu imeanza kuwasumbua na kuwasumbua kabisa. Watu hawataki wasikie watu wengine wakiongea vizuri kukuhusu, kuhusu hata huduma ambayo unafanya, kazi ambayo unafanya. Hawataki. Hao ndio watu wataikanyagia chini. Hao ndio watu hawatakusupport kwa vyovyote vile. Hao ndio watu hata wakisikia mtu anataka kukupea kitu fulani kusaidie, watamwambia maneno ili asikupee. Watamwambia maneno ili asikupe. Watakuharibia. Hawapendezwi na maneno ya kukusifu wewe kwa kile kizuri ambacho umetenda. Kimeonekana, kiko wazi. Kama ni huduma tumeiona, kama ni kazi tumeiona.
Watapambana na wewe, wakusumbue, wakutese, wakufanyie vitu ambavyo sio mzuri. Hawapendezwi na wewe. Unajua mtu ambaye hapendezwi na wewe anaweza akakufanyia chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Hata waoni kwamba umewasaidia kwa kiwango fulani, umewasaidia, hawaoni msaada wako. Wao hawaoni msaada wako. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana. Kwa hivyo wakati watu wanaongea vizuri kutuhusu, kuhusu huduma ambayo tumefanya, kuhusu kila kitu ambacho kimefanyika, watu wamefurahi, kuna watu wengine wanakasirika. Walitarajia sifa iende kwao. Walitaka wawe ndio wao watakaopata hiyo sifa au watakaoongelelewa vizuri kwamba wamefanya hivi na hivi. Kwa hivyo Shauli alikasirika sana. Ujue watu wanapoongea vizuri kutuhusu, kuhusu yale ambayo tumefanya, kwa watu wengine wanaanza kuwafikiria kwamba jinsi Shauli alifikiria, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu, lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Wanaona huyu mtu atachukua ofisi yangu. Watu wanatunza ofisi zao kwa wivu, kwa chuki, kwa kugandamiza watu wengine, kwa kuharibia watu wengine jina. Wanaharibia watu wengine majina. Kwa sababu wanatunza maofisi zao. Kwa sababu wanatunza maofisi zao. Wanaona hawajali uhai wa watu, hawajali maisha ya watu ya kiroho, ya kimwili, hawajali. Wao wanachojali ni ofisi zao, mamlaka na madaraka ambazo wameshikilia ndio wanashughulika nayo. Hawajali kitu kingine chochote kile. Hawajali kitu kingine chochote kile, ni ofisi zao. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ofisi zao. Watu kama hao watakufanya kitu kibaya. Watu kama hawa watakuangamiza. Watu kama hawa Watakuangamiza, watakufanya mambo ambayo sio mazuri. Kufanya mambo ambayo sio mazuri. Kesho yake roho mwovu alimwingia nani? Shauli. Roho mwovu alimwingia nani? Shauli. Akawa anapayuka payuka kama mwenda wazimu nyumbani kwake. Unajua, unapoweka wivu, unapowaza mambo machafu, unafungua njia kwa muovu kuingia ndani yako. Unafungua njia kwa shetani kufanya kazi ndani yako. Shauli alimfungulia njia. Hatujui alipokuwa anapayuka payuka alikuwa anasema nini. Pengine anasema huyu nikimpata namuua, huyu makaratasi yake ninaficha, huyu hatapata hiyo ofisi lazima. Alikuwa anapayuka, hatujui anasema nini. Neno la Mungu linasema alikuwa anapayuka, lakini kumbuka ni mtu ambaye amemkasirikia nani? Daudi. Na ana mtu ambaye anaogopa kuhusu nini? Ofisi yake. Anaona ofisi yake itafanya nini? Itachukuliwa. Sasa mtu kama huyo atawaza mabaya, ataongea mabaya, ataongea mbaya, na ataweza kufanya lolote. Ataweza kufanya lolote juu ya maisha yako. Sasa lazima uwe makini. Lazima uwe makini. Lazima uwe makini. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Daudi alikuwa anashinda kwenye kumsifu Mwenyezi Mungu. Hii ndio kazi yake. Jamani, tushinde katika kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu hatujui maadui zetu wanapanga nini. Sifa zitatuondolea mabaya ambayo maadui zetu wanatupangia. Sifa zitaondoa mabaya ambayo maadui zetu wanatupangia. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa.
Kwa hivyo Daudi aliendelea kumsifu Mungu. Na Shauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mambo ya vita. Huko nyumbani kwako mkuki inafanya nini kwenye mkono? Surely. Unataka watu wakutoroke waende, wakina Shauli. Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri nitambana Daudi ukutani. Lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Daudi hakukwepa mkuki kwa sababu anajua kukwepa, ni Mungu alimuokoa. Kwa sababu ukiwa na mtu kwa chumba na mtu anarusha mkuki, hauwezi ukakwepa mkuki mara mbili. Na pia ni kwa sababu alikuwa anamsifu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu alikuwa anamsifu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu alikuwa anamsifu nani? Mwenyezi Mungu. Tuzame katika kumsifu Mungu. Tuzame katika kumtukuza Mungu kila wakati, na utaona jinsi Mungu atakavyotupigania. Shauli alikuwa anamwogopa Daudi kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha Shauli. Unajua wakina Shauli Mungu aliwaacha kitambo. Kwa hivyo usijiweke kwenye kugombana nao, siasa nao, sijui nini. Hawa ni watu ambao Mungu aliwaacha kitambo, achana nao. Achana nao kabisa. Shika njia za Mungu, fanya yale ambayo unahitajika kufanya. Achana nao. Hivyo Shauli akamwondoa na kumfanya kiongozi wa wanajeshi 1000. Kumbuka watu wanasema umeshinda, ameua makumi elfu yake, na saa hizi unaambiwa uongoze 1000. Kuna watu wanafikiria wakikuweka mahali utakaa demoted, utakaa umerudisha chini. Bado tutafanya tu huduma, tutafanya tu kazi. Daudi alifanikiwa katika kila kitu alichofanya, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye. Naomba Mungu akawe pamoja na mimi na wewe na sisi wote ambao tunasikiliza somo. Mungu anapokuwa pamoja na sisi, hata wakikuweka mahali ambapo unafikiria ni paduni, pa chini, utashangaa jinsi Mungu atakavyokutumia. Utashangaa jinsi Mungu atakavyokuinua katika maisha. Tuombe Mungu atusaidie. Tuombe Mungu atutetee. Hata mahali wakituweka pagumu tufanikiwe. Mungu akafanikishe ratiba zetu zote. Na wakina Shauli wetu watakapoona kufanikiwa kwetu watatuogopa. Watajua kweli hii inakarimu mkono wa nani? Mwenyezi Mungu. Lakini watu wote wa Israeli na Yuda walimpenda Daudi, kwani aliwaongoza vizuri vitani na kuwarudisha na mafanikio. Tutapata favor ya kupendwa na kukubalika na watu na community. Tuombe Mungu atusaidie. Tuombe Mungu atuimarishe na kufanikisha maisha ya kila mmoja wetu. Na mbinu zote za kina Shauli isituweze hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo.
Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Kwa njia ya kipekee, achilia nguvu za Roho Mtakatifu. Achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu. Achilia ile fire yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Na jinsi umetupaka mafuta na kutuita katika huduma tofauti, tunaomba maisha yetu yakafunguke. Tunakataa maroho za kufuatiliwa. Tunakataa maroho za kina Shauli za kutupiga vita na kupinga mafanikio yetu, na hata hawataki wasikie watu wakiongea vizuri kutuhusu. Tunaharibu ya roho katika jina takatifu la Kristo. Makasiriko yao, mawivu zao, wanapoturushia mikuki, aina yoyote ya mikuki ambayo wanaturushia ili watubane, naomba Mungu akatutetee. Hiyo mikuki isipate nafasi, hiyo mikuki isikatufikia hata kidogo. Sisi ni watoto wako Mwenyezi Mungu, utulinde na utukinge na mabaya ya shetani. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Ninaachilia fire, naachilia nguvu za Mungu, naachilia na mema yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu atende na atende kabisa. Hakuna cha kuteswa na hakuna cha kufanyiwa kitu chochote kibaya. Vile kweli tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu tu asimame na kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi, na pia Mungu ukutane na mahitaji yetu mengine. Tuendelee kutumikia na tuendelee kufanya kazi yako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Na Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.